Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate your support so much. Thank you for everything. Feel much appreciated and may God bless you. So today we have got this story of Dem Wa Facebook and her achievements. Tumeona ameweza kulipua mtandao, yani she is trending all over. So before I introduce to you about the big win yenye ameweza kutusainia pale kwa mtandao, let me first talk about this. So Dem Wa Facebook previously kuna ka clip tu alikuwa ameweka ka kuuza crutches. Mnakumbuka hiyo story ya demonstration? Then Prezo akaongea venye aliongea, then watu wakaanza kumake joke out of it, ikakuwa fun. Then Dem Wa Facebook, yani nawambianga this lady is so brilliant. Alitake that opportunity, hata sijui alifikiria wapi, kusema tu ukweli guy. Wacha niwaambie, ile time Mungu amekusetia tu yako ya kuinuka, unainukanga tu automatically. Even hakuna kizuizi kinaweza nini zuia wewe kuendelea. So don't lose hope. Sasa Dem Wa Facebook aka reason, akachukua crutches, akachukuliwa ka video akisema anauza mali mali nini nini. Then little did she know the video was going viral. And first of all, I would like to thank the diehard fans wa Dem Wa Facebook juu kama sio wao hata hiyo clip haingesonga, but ilisukumwa tu na wale watu wake. Unaona tu wale mafans wake, mi nawashukuru sana au mafans, they are so legit. At least wameweza kuinua huyu dem mpaka hiyo clip imeenda imefika Citizen, aka trend Citizen like no one's business. Hmm? Yaani msichana ametrend Citizen, hata yeye alijishtukia tu ako kwa nini kwa Citizen. Juu hata niliona watu wakimuuliza, wewe venye unacheka cheka hapa unajua una trend Citizen? And she was like, really? Nilifanya nini ndio ni trend? Hata hakuwa aware kama ni ka video tu alichukua na kakakimbia kukimbia, hata yeye hakuamini. She was like, what's happening? Nini nimefanya nini? I think alichukulia negative, maybe alidhani maybe kuna ka scandal tu watu wamemsingizia kitu kama hiyo. Juu design alishtuka hata hakuamini kama ako somewhere. Imagine anawatchiwa akimake fun. Na Citizen wakashikanisha hiyo clip yake na penye Prezo alikuwa anaongea about kuwarn people wasiende maandamano. Then it was so fun. Yeah, watu walikuwa wanaicheka tu wanasema yani this lady is so creative. By the way, Dem Wa Facebook ako na kakitu kama mmei notice, Dem Wa Facebook anakuanga na ka talent kengine kamejificha. Yani design hata wewe hujuangi hapa alifikiria aje. Like hiyo kitu hata hakuna mtu alidhani. Hata mi time ya kwanza yenye niliona sikudhani kama itaweza run that much eti iende viral haraka hivyo. Yani in few hours ilikuwa ishaenda all over. Hmm? So huyu ni mtu yani yeye ako tu na nyota yake kivyake, tuseme tu hivyo. That's how I can put it. Juu sio kawaida. Yani imagine utaweza amua tu kufanya ka kitu na wewe roho yako inakwambia ama nisifanye ama nifanye, na kumbe hapo ndio siku yako imefika tu ya kuinuliwa. Unaona? So never do something doubting. Kama ni content wekelea, haujui yenye itakuinua. Hivyo ndo naweza ambia mafans. Kama we ni content creator and you feel like I need to put this clip, borake si clip ya matusi ama vitu mbaya mbaya. Kama tu we uko genuine na content yako, wekelea. Kitu isikukataze kuwekelea. Just wekelea, huwezi jua next minute kutakuwa aje. Hako ka clip kataweza kufanya milionea. Sasa unaona Dem Wa Facebook ana enjoy tu matunda yake ya jokes. Hmm? Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu amemuinua na ameprove the enemies kwamba hawawezi kitu na hawamuwezi. Wenye wameshindia kumuita ka 1GB sijui nini nini nini. Nyi mtakoma. Mtakoma juu huyu dem, the more mnamrushia maneno, the more Mungu anaendelea kumbless. Sasa sijui hata wengi wenu wataelekea wapi. Eh? Huyu ni msichana anajituma, hata sijui tunatoanga guts wapi za kumwambilia maneno hata hakuna. Maneno haisaidii.
Hebu tuendelee kuencourage huyu demu aendelee kujituma. Juu hata the more anajituma akipata ka gig, at least anaweza kusupport hata watoto. Mnaonanga anasupportingi watu, hata kuna previous videos niliwawekea. Ana support, ana travel all the way from Nairobi to Embu akasaidie mtu. Na kwingine anasaidia nyuma ya tenda haambii mtu. So to learn to how to appreciate these people. To clap hata yeye feel like kumbe I did it. Of course sahii anajiclapia akisema I did it, hata kama watu wananipiga vita. Hmm? Hata yeye hakuamini kabisa. So tusifanye mtu alowe self esteem yake eti juu mnamwambia aje slender ama nini. Huo uslender umemsaidia juu she is ever flexible and she can do anything with that body. Hata wengine tunatamani hiyo body yake. Kwanza mi nipewe hiyo nitafurahia. Hiyo body ya Dem wa Facebook iko sawa kabisa. Hmm? Hadi akiwa tu hivyo venye mnamshindia kumwambilia maneno, ashapata bwana akiwa tu na hiyo body. Mkome, mkome kabisa. So guys, hiyo video vile ilienda viral ndio ikamletea SAFARICOM wakakuwa so attracted to her, na mmeona asha partner na wao, amepartner na SAFARICOM. The whole of Rift Valley Dem wa Facebook ana operate kwa M-Pesas na SAFARICOM customer cares. Na niambia hapo venye huyo demu ata achieve. Nyinyi mnadhani kusign nini contract na nini ama kupartner na SAFARICOM is that easy? Sio easy, ina need mtu amejidedicate, mtu ako hardworking, mtu anajua anataka nini. Sio eti kuamka leo eti na kujipata una sign nini deal na SAFARICOM from where? Eh? Si mnajuanga hizi vitu. Sio rahisi. Hebu mniambie huyu dem venye tu mnaona ni mdogo hivi. Eh? Kama SAFARICOM wanamrecognize. Eh? Na wanampea hiyo opportunity ana partner na wao. Eh? What a good day for Dem wa Facebook. We, huyu msichana nakwambia soon atakuwa trillionaire. Eh, yani anajituma kweli. Kweli nimeamini baraka za mzazi ni kitu mzuri sana. You prioritize your family na kila kitu, mambo yako inanyooka tu. Hata ile mambo ulikuwa unapitia ngumu unasahau kabisa. Unaanza maisha yako fresh, maisha mzuri, maisha ya raha starehe. Yeah, so mi nimefurahi sana na mafans pia nimeona wamefurahi sana Team Bebiiii. They are so happy kuona Bebiiii akiachieve. Ni wachache tu wako na, si mnaelewa tu wale wengine, kuna watu tu wachache hawakosangi kuongea vitu hata haziko. Like ukienda kuangalia hiyo clip na venye watu walikuwa wanaongea, ungejiuliza sasa hizi ni gani. Hebu hiyo clip nitawawekea hapa mwisho wa hii video, nitawawekea hapo muone. Si kitu mbaya huyu msichana alifanya, but watu walikuwa wanamwambia hey, kwenda unajiombea mambo mbaya. Yani mtu hata we make content yake at peace at least tu, hata yani kuna watu wengine mi sijui wako aje, wanakuanga so serious na maisha mpaka ndio inaletea watu magonjwa. Mtu you can't make hata kajoke kadogo tu, at least akili yako irelax. Mnachukulianga tu kila kitu serious. Social media, msichukulie vitu za social media that serious. Vitu zingine tunafanya huku kujibamba tu, unafanya at least akili yako itulie. Ukiona mtu amefanya ka content kake, hata akienda wapi akifanya vituko zake, muache. Yeye anajifurahisha tu na ana make it for fun. Si eti watu sasa venye Dem wa Facebook alianza kutembea na hizo crutches, watu wanaanza kumtusi. Eti wewe unajiombea mabaya, soon itakuhappenia. Na unajua niliwaambia kuna watu midomo yao akikutamkia tu kitu hivi na hujamkosea, unashtukia hiyo kitu imekuhappenia, unashindwa ulifanya nini. Mi naogopanga mitandao sana. Mtu anakutamkia kitu hivi. Watu wako tofauti, kuna watu wako na ulimi strong. Na yeye anaropokwa tu, yani kuna watu ulimi yao tu ni ya kutamka vitu negative. Anakutamkia tu kitu hivi na ina happen, unashindwa sasa huyu nilikosea wapi? Sikumkosea but ananitamkia mabaya, why? Hebu wacheni kuchukulia vitu so serious. Hii ni kitu Dem wa Facebook alifanya kama joke. Sidhani kama alikuwa ana imitate anyone. No. She was not imitating anyone. She was just doing a content as usual.
Na ikapick. Kama ingekuwa kitu mbaya, hata SAFARICOM basi haingempea hii deal, haingempea. Si ni kusema ukweli, wenye wana reason na mimi. Kama ingekuwa kitu mbaya, SAFARICOM wangekuja kumuita afanye nini deal na wao ya nini? Hawange partner na yeye, wangetafuta mtu mwingine basi mwenye ana reason. But why her? Sababu ye ni creative, she is so creative. Kama yeye alifikiria kufanya hivyo ndio ifanyike hivyo ndio ifanyike hivyo, akatrend. Mbona tumsikilie vibaya tuanze kusema eti anajiombea mabaya? Hiyo si kujiombea mabaya. Hiyo ni content, na pia alikuwa anajaribu bahati yake na ikajipa. So hakuna story na kuingisha story mingi mingi eti huyu mtu atafanya, utafanya, utafanya. Pia we fikirianga ukitamkia mtu vitu mbaya. Unajua zingine zinarudishwa back to sender. Tunazikemea zinakurudia ukiongelelea mtu vibaya pahali hata hajakukosea. Huyo mtu unamsulubisha kwa nini na hajakukosea? Yeye anafanya vitu zake.
And she is at peace, let her be. Tuache akue.
Na freedom ya kufanya anything juu hiyo ni akaunti yake, anatumia data zake na kila kitu ni yake. Simu ni yake, hajaomba simu mtu. So sioni haja ya tukuange that quick kushinda kujudge watu kuambia hivi na hivi, ungefanya, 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 ungefanya. Mtu angeishi maisha ya kuwa controlled by fans, hangesonga. Juu akiamua kusikiza mafans, kuna wenye wanakuja na positivity na negativity. Utasikiza yupi? See, you have to decide wewe mwenyewe. You decide of your own. Yeah, juu ukisikiza mafans, kuna obvious, lazima utapata kuna wenye wanakuunga mkono na wengine wako hii side ingine. So utasikiza wagani? We mwenyewe ndio unadecide, what do I want? Nataka hivi na hivi na hivi. Content yangu ni gani? Ni ya comedy. So nifanye nini? Ukifanya vitu serious, obvious hawata kuwatch. So ukifanya hizo funny funny ndizo wana enjoy. Of course. Watu wanapendanga tu zile vitu funny funny. Hautaweka sura imenuna hapo, u expect mtu akuje acheke, atacheka nini? So watu wacheni kuwa that serious, hatuko that serious. Hii maisha haitaki hiyo seriousness. Seriousness tu ni ya kutafuta pesa pekee, but ile time uko relaxed, unataka tu refresh your mind. You have to kutafuta zile vitu funny funny, watch at least ucheke, urelieve your stress ama nini, ama you are overthinking. Yeah. So mi chenye naweza finalize nikisema ni let's love each other, let's learn to support each other for growth, either mentally, physically, financially, kila kitu, emotionally. Let's learn how to care about ourselves and our friends. Na wakati mtu amefanya kitu mzuri, tusimpige mawe, tumwambie at least umejaribu, congrats. Tusikuwe na hiyo akili ya kuwa negative all time long. No. Saa zingine tujaribu kulengeza kamba na tuseme at least our friend, you've tried your level best, congrats. Period. Huyo mtu hata atafurahi aone, mafans wameanza kunisifu at least. Juu ni mafans tu wametrendisha Dem wa Facebook, si mtu mwingine. So sisi wote tungekuwa negative, hatutaki hata kuona hiyo clip. Ingeenda wapi? Haingeenda mahali. So hata yeye alishukuru mafans kabisa, akasema fans aki asanteni. Mmenifanya tu nimetrend rahisi hivyo. Yeah, juu tunampenda, wacha trend na keep winning na harvest kabisa. Yeah, so tusapotianeni, tusupport Dem wa Facebook, tumpende, tusimpige mawe sana, pia yeye ni sister yetu. Yeah, na ni mtoto wa mtu pia. So tuangaliange ile wakati tunampiga mawe, to which extent tunapiga huyu mtoto mawe. Tusikuwe that serious and bitter kumfight. Huyu mtoto amesaidia watu wengi, tufurahie ile wakati tunaona hata yeye ana gain something. Hiyo ndio furaha yetu. Kwani unamuishia maisha gani tena kama si hiyo tu ya kugain na furaha na kusaidia familia yake na wale watoto hawajiwezi na single mothers? Of course huyu msichana ako blessed and she will keep on being blessed. Niliwaambia huyu msichana hatairudi nyuma. Mungu anampeleka mbele mbele. So me I'm very happy for her. Sina mambo mingi, mi sitaki dramas. Yeah, hakuna dramas, less dramas na kila mtu aishi tu maisha yake ya freedom.
So thank you so much, guys. I'm always grateful for the support. I don't take it for granted. May God bless you. Thank you for new subscribers. Thank you for the returning subscribers. May God bless you. Thank you so much and bye bye for now. Take care.